Na asante sana, karibu tena kwenye jukwaa la KTN ambapo tuko kwenye sehemu ya swala nyeti. Vile vile ningependa kukuarifu kwamba tuko na line ya SMS ama arafa fupi. Uko huru kutuma arafa yako katika kwenye nambari 22155 ili utoe uamuzi wako ama utoe ushauri wako ama utoe kile ambacho kinakukera sana moyoni kuhusu serikali za ugatuzi. Moja kwa moja ningependa niendelee na Profesa Kivutha Kibwana. Mnapoenda katika kongamano tarehe 20, je, kuna ajenda za aina gani ambazo mko nazo mezani?
Nafikiri jambo moja tumekuwa tukizungumza hapo awali, kongamano ya kwanza na ya pili, ni uhusiano wa serikali za county na serikali ya kitaifa.
Serikali yeah.
Imekuwa kwamba kunakuwa na mzozo, kwa hivyo tunazungumza mambo hayo zaidi, ni nini county ifanye, ni nini national ifanye, kwa nini pesa hatuletewi, kwa nini mambo yengine sisi tunafanya inafanywa na national government. Lakini nafikiri sasa wakati umefika wa sisi kama county tuzungumze pamoja, kuulizana katika kaunti hii ni nini imefanyika ya nzuri, hata tuwe tunatembeleana, ndio sasa huu ugatuzi mpya tuwe sasa unaweza kupata nguvu kutoka kaunti hadi nyingine.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hivyo mimi ninatarajia sasa tutakuwa tunazungumza zaidi ni nini tumefanya katika kila kaunti na wapi tumefanikiwa zaidi na ni njia gani kaunti moja inaweza kuiga kaunti nyingine. Kuna shida moja mpaka wa sasa haijaangaliwa kwa sababu tulipopitisha katiba kulikuwa na mambo yale mapya ifanywe na serikali ya kitaifa, na alafu kukawa katika katiba sheria inasema kwamba lazima ikiwa ni function fulani sheria ipitishwe zingine miezi 6, miezi 12, miezi 18 mpaka mwaka wa 5.
Mm.
Lakini kwa county governments mambo yale sisi tulikuwa na sasa tufanye functions zetu 14, hakukuwa na sheria aina hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo sisi wengi tunafanya kazi yetu bila sera na bila sheria zile zimepitishwa, kwa sababu kuna wakati hata ukienda katika county assembly kuna wengine wanafikiria kwamba ukisema kwamba tupitie sheria fulani ni kama ni favor, kwa hivyo inakuwa kuna matatizo. Kwa hivyo nafikiri jambo lingine tunataka sasa tulizungumzie kabisa, alafu ndio tuamue kuwe na sheria inapitishwa ikisema kwamba lazima sasa sisi zote tupitishe sasa sheria zile zinafaa, sera mwanzo, sera zile zinafaa, ndio majukumu yetu yawe yanatekelezwa kupitia sheria sawa sawa, ndio kuwe na ile inaitwa usawa wa devolution, ndio kaunti moja isiwe inafanya jambo fulani, ingine inafanya jambo tofauti. Kwa hivyo nafikiri kunataka sasa tuwe na dialogue zaidi. Alafu jambo lingine ni miaka 3 ilipoisha, ilikuwa ni kwamba sasa functions zetu zote zile za kikatiba sasa zimekuwa ni zetu, na hilo jambo lazima lizungumzwe sana, tuulizane kwa kweli, kazi zile zinatakana zifanywe na sisi county zote sasa zimekuwa tuko nazo, kwa sababu ile ilikuwa inaitwa Transitional Authority ilistaafu kabla ya kusaidia katika kazi hiyo, na sasa kuna komiti nyingine ya Professor Karega inaendelea, lakini kwa kisheria kila kitu sasa kilikuwa kifanywa na county kinatakana sasa kiwe kimekuja kwa county, kwa sababu miaka 3 imeisha.
Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo tunapoenda katika kwanza, kabla tujaendelea na hawa kina dada, walizusha masuala fulani pale hapo awali kwamba magavana ni kama hawapi majukumu ya kutosha wale manaibu wao.
Ndio.
Je, wewe naibu wako unampa majukumu yanayomfanya ajione kwamba yeye kweli yeye ni naibu gavana?
Hata sio mimi, ni sheria, kwa sababu tulichaguliwa pamoja katika tiketi moja, na ikiwa ni hivyo ni kama rais na mdogo wa rais.
Ni sheria.
Sheria ya katiba kwa rais na mdogo wake ndio sheria hiyo hiyo kwa governor na mdogo wake. Na kwa sasa huwezi kusema kwamba Deputy President Ruto ana mamlaka, kwa sababu rais anajua kwamba huyu ni mwenza, tulichaguliwa pamoja, tiketi moja, alileta watu fulani, nileta wengine katika uchaguzi.
Mm.
Kwa hivyo katika maoni yangu, Deputy Governor si maua. Huyu katika kisheria amepewa majukumu ya kufanya kazi na gavana. Kama wakati sasa kama hivi tunaendelea huku nyumbani, tunaendelea Makueni, mambo ya bajeti, na Adelina Mwau sasa ndio mwenyekiti, na akiwa mwenyekiti ama nikiwa siko, ikiwa ni nini, hakuna jambo hawezi kufanya, na kwa sababu hata Na sitaki kufa nikifa mpaka aendelee.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba hili swala ni kweli, kuna wakati governor anafikiria huyu mwenzangu anaweza kuchukuliwa na mtu mwingine, wanakuwa ama anakuwa governor, lakini nafikiri hiyo sio katika kukuza ugatuzi. Lazima tukubali kwamba naibu wako na wewe ni mmeshikanishwa pamoja na lazima mfanye kazi pamoja, na jinsi tunafanya kazi na Adelina Mwau, na ikiwa kuna mtu anajua kwamba sio hivyo anaweza kusema. Mimi najua kwamba mimi ni governor number 1 na yeye ni governor number 2.
Ndio. Asante sana. Wewe ni kijana chipukizi sana katika siasa zetu za humu nchini, na nafikiri wale vijana ambao wako pale nje wanapokutazama basi wanaona ni mfano mzuri sana, umewavutia katika, umewapa motisha, unawavutia kwamba kumbe vijana pia wanaweza. Je, hii motisha ulipata wapi? Manake uongozi mara nyingi ni wa wazee, kina Kivutha Kibwana ndio wanapaswa kuwa viongozi, sio nyie.
Nafikiri motisha huo nilipata nikiwa shule ya sekondari ambayo nilichaguliwa kwa miaka 2 kuwa msimamizi wa shule kama captain wa shule.
Aha.
Lakini vile nilienda chuo kikuu sikuweza kuparticipate kwa siasa hizo kwa sababu mimi nilisomea sheria, na mara mingi sana unapata wanafunzi wanaosomea sheria unapata muda mdogo sana wa kufanya extra curricular activities kama sasa kufanya politics ya campus na hivyo. Lakini mimi nilianza siasa yangu mwaka wa 2007 kama hata sikuwa nimegraduate kutoka university. So nili extend kwanza university kwa mwaka mmoja ili niweze kuja kuparticipate kwa siasa ya 2007.
Chuo kipi hicho?
Chuo cha Moi.
Ulikuwa Moi kule Kesses?
Moi, yes, Moi Law School.
Ndio.
So vile nilikuja pahali mi natoka ni Cosmopolitan County. Vile unajua Narok County ni Cosmopolitan County na kuna jamii tofauti.
Yeah.
So kwa ile constituency mimi nilisimama, kuna hiyo jamii tofauti. Lakini mimi nilikuwa wa kwanza kwa jamii yangu kuweza kusimama kuomba kiti cha ubunge mwaka huo wa 2007. Lakini sikufaulu. Ile kura nilipata karibu 15,000 zilikuwa ikanipatia sasa motisha sasa kuona ya kwamba 2013 ningerudi kwa kishindo zaidi.
Na ukashinda kwa kishindo.
Na nikarudi kwa kishindo ni vile 20
Kijana barubaru pia wewe. Hebu tuambie vile ulianza vipi na
Mimi nilianza siasa, wacha tuseme nikiwa shule pia.
ndio.
Nilikuwa prefect, kinara wa shule throughout high school. Alafu pia wakati nilikuwa university, pia niliweza kuwa msimamizi wa darasa langu. Lakini kidogo nilikuwa naogopa siasa za university sababu ya kufukuzwa na mambo kama hayo. Alafu kazi yangu ya kwanza mimi nilikuwa mwalimu na nilikuwa pia katika union leadership ya walimu. Alafu ndio nikatoka sasa nikajitosa katika ulingo wa siasa mwaka wa 2006. Nilikuwa nataka kuwania kiti cha ubunge, lakini nilienda kidogo nikapata mambo mengi, sikuenda mbali sana.
Ndio.
Nikachukua sabbatical kidogo, sasa ndio nikarudi tena 2013 na nikaweza kupata nafasi ya kuwa naibu wa gavana.
Aha.
Na kuna changamoto zaidi Frank, ikikuja kwa siasa, kama sisi ambao bado tuko wadogo na sisi kina mama ambao umri wetu bado uko mdogo, kwa sababu ukiangalia society zetu the way vile watu bado wanafikira, kwa sababu mimi niliingia siasa kama sijafanya mambo tofauti ambayo culture vile watu wanasema culture inafaa ukuwe umefanya mambo fulani kama mama ndio uweze sasa kuchaguliwa kuwa kukua kiongozi.
Ndio.
Lakini changamoto hizo tukienda siasa sasa kama kina mama tunafaa kufanya kazi double kuliko ile ambao wanaume wanafanya, kwa sababu sisi mpaka tuulizwe vitu ambazo mwanaume for example hawezi ulizwa, lakini sisi tukiwa wanawake lazima tuulizwe mambo tofauti ya kuweza kutest kuona ya kwamba wewe sasa umeweza kukua kiongozi.
Evelyn Arwasa, umempa mshawasha mpiga kura wako anaitwa Stanley Kibet kutoka Narok. Stanley, hujambo? Halo Stanley, unanipata? Sasa tena Stanley kumbe alikuwa na flash. Sawa, pole Stanley alikuwa na flash tu kumbe.
Nafikiri hilo jambo nichangie kidogo ya siasa, watu wakiwa ni wa miaka michache.
Ndio.
Kwa mfano mimi nilipoanza uongozi, Nilikuwa shule ya msingi, primary school, kwa sababu nilikuwa na jukumu ya timekeeper, kupiga kengele. Nikaendelea secondary, pia kuna uongozi huko.
Na
University nilikuwa katika siasa za university.
kweli.
Kwa bahati nzuri nikamaliza kusoma mwanzo nikiwa miaka 23 nikaanza kuwa mwalimu katika chuo kikuu.
Aha.
Tukafanya siasa za hata nikiwa university tulikuwa tunafanya siasa, tunafukuzwa shule.
Ndio.
Lakini jambo lile nataka kusema ni sasa ugatuzi umetoa nafasi mwanzo, ni kama shule ya uongozi, na nafikiri kwamba sasa tunataka watu wale ni wachanga, wale ni vijana waingie katika siasa kabisa, ndio tuseme na uongozi mwingine ule, ndio tuseme kwamba sasa kuna kizazi tunakuuza kitachukua Kenya hapo, kwa sababu wengine kama sisi tunaendelea na miaka.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri hilo ni jambo ya maana sana, lakini pia na nyinyi muwe mna uongozi tofauti. Iwe ikiwa ni mambo ya rushwa amkubali, mambo ya usawa iko, mnaangalia jamii zote kwa ujumla. Ndio muwe ni kielelezo, kwa sababu nchi yetu na Afrika kwa ujumla isipokuwa na uongozi wa aina hiyo, tutaendelea tu kuwa na shida kila wakati, nchi zetu haziendi mahali popote. Kwa hivyo ugatuzi mimi unanifurahisha kwa sababu naona watu wa miaka michache wakiingia katika uongozi na wakinawiri na wakiwa sasa baadaye, hao ndio watu wa kutegemea katika taifa letu.
Asante sana, tuko karibu tunaelekea kwenye kufunga kutamatisha kipindi, lakini labda tu sekunde moja moja, una lipi la kusema jambo la mwisho kama kijana?
Ningependa kusema hata kama wewe ni kijana, lazima uwe na mafikra tofauti. Lazima uwe na mafikra na maono tofauti na wazee. Kwa sababu unaweza kuwa mzee lakini mafikra yako ni youthful, ama uweze kuwa youthful lakini mafikra yako ni ya kale sana. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ningeweza kuambia vijana wenzangu.
Langu la mwisho, Frank, ni kuweza kuhimiza vijana, especially wanawake, wajitokeze, wajitose katika ulingo wa siasa, kwa sababu siasa hii haupatiwi kwa silver plate.
Asante.
Lazima uende huko nje ujionyeshe kuwa unaweza kuwa kiongozi. Na pia kusii wamama wote, kwa sababu tunataka sasa 2017 tuone wamama pia ambao wanakuwa magavana wa kaunti tofauti. Hatutaki sasa tena kukuwa na ile club ya 47 men ambao wakikaa I mean, agenda za kina mama mara kidogo inapotelea hapo katikati, kwa sababu hawa ni wanaume wote 47. Na vile naunga mkono gavana vile amesema, tunafaa kubadilisha katiba ili kama wewe ni gavana mwanaume lazima naibu wako akuwe mwanamke. Kama wewe ni gavana mwanamke lazima naibu wako akuwe mwanaume, ndio gender issues zipate kupata nafasi sawa.
Tu alternative, si ndio? Asante sana mtazamaji. Nilikuwa na wageni wangu ambao kwa kweli wametoa changamoto kwa vijana kwamba sasa muda ni wenu, uongozi ni kila mtu anaweza. Tumekuwa naye gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ambaye tunasema kwa Kiswahili kwamba jungu kuu halikosi ukoko, na ametoa wosia mzuri sana kwa wale ambao wangependa kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika siku za hivi karibuni. Hivyo basi ningependa tu kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, bila kuwasahau wageni wangu naibu gavana Dorothy Nditi kutoka kaunti ya Embu na vile vile naibu gavana Evelyn Arwasa kutoka kaunti ya Narok. Niwashukuru sana kwa muda wenu na tuendelee kufanya hivyo, manake katika jukwaa la KTN tunazungumzia masuala yanayomhusu mwananchi moja kwa moja katika mazingira yake kama kawaida. Kwa hivyo kwa sasa kutoka kwangu mimi Frank Otieno sina la ziada ila kuwarudisha kwake, kuwapeleka kwake Mashirima Kapombe ambaye anajiandaa na taarifa kochokocho za KTN leo. Kesho pia ni siku, usiende mbali.